Tunawasalimia kwa furaha. Jambo kwenu. Tunawasalimia na furaha mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Baba sifa, tunakuheshimu Baba sifa, kuabudu Bwana sifa, tunakuheshimu Bwana sifa. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Shukuru Bwana sifa, wakatifu wako sifa. Ni Bwana sifa, tunakuheshimia Bwana sifa. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Sifa, tunakuimbia Bwana sifa. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote, sifa na watu wanaowapenda sifa. Yetu sifa, dunia wako sifa. Rumie Bwana sifa, nakuimbia Bwana sifa. Sifa kwa Mungu. Sifa una akakanyoza. Wako sifa. Yesu sifa, tunakuimbia. Eh?
Muumba na mtawala wao, utengeneze upya vilivyoumbwa na kuvihifadhi vilivyotengenezwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen. Tusimame imara, jambo kwenu, tunawasalimia na furaha. Nane, tumwombeni Mungu, tukamatane, tusimame imara, jambo kwenu, tunawasalimia na furaha.
Kwa jina la
Mkutano mzima wa wana wa Israeli uliwanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri.
Hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu wako watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili tupate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo. Na wakati wa asubuhi umande ulipokuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande ulikuwa juu ya nchi. Kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakiti juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Wimbo wa katikati tutaimba. Akawanyeshea mana ili wale, ambayo baba zetu walituambia, hayo hata tuwaficha wanao, huku tukiwaambia Yesu. Nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana. Tangu sasa msienende kama mataifa wanaenendavyo, katika ubatili wa nia zao. Basi ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkamfundishwa unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hilo ndilo neno la Bwana. Tusimameni kwa shangilio. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Neno la Bwana. Neno kuwa mtumishi wako anasikia.
Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko humo wala wanafunzi wake, waliingia mashambani wenyewe wakaenda Kapernaumu. Kuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hadi uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, Amin, amin nawaambieni, Siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Hii ndiyo siku aliyofanya Bwana, tushangilie na kufurahi. Na katika maandiko Yohana sura ya 6, mtoto wake ambaye amekufa akamchukua wa kwangu. Yule mwanamke mwingine akasema, hapana, mtoto aliyekufa ni wa kwako na aliye mzima ni wangu. Yule mwanamke wa kwanza akasema, hapana mfalme, aliyekufa ni wa huyo na aliye mzima ni wa kwangu. Mfalme akaamuru akasema, niletee upanga. Akaletewa upanga. Akamuita askari wake akamwambia, mpasue mtoto mzima katikati, mpe kila mwanamke kipisi kipisi. Mwanamke yule wa kwanza akasema, Bwana, naomba umpatie tu huyo mtoto aende naye. Yule mwingine akasema, hapana, tukose wote, apasuliwe. Ndipo mfalme akajua mwenye mtu ni nani, mwenye mtoto ni nani. Yule mama aliyekataa kwamba mtoto auawe. Hebu nikuambie, ukipewa rafiki wa kweli na burungutu la pesa kama 100,000, dola 100,000, utachukua nini?
Kwanza mina falanga yo chava ya kaesi
Sasa katika hii dhana yetu ya leo ambayo ni muhimu sana, Yohana 6:35, Yesu ana develop hiyo teaching yake kutoka kwa mkate wa kawaida kwenda kwa mkate usio wa kawaida.
lakini ntombakala chakula ntombakala na kalanga chini.
Ya kwanza hiyo. Ya pili, kutoka kwa mkate wa kimwili kwenda kwa mkate wa kiroho. Ya tatu, kutoka kwa mkate unaoisha kwenda kwa mkate usioisha, the bread of life. Alafu anawaalika watu wawe watu wa kiekaristia na sio watu wa vitu, ambayo inasema kwa Kiingereza nini? Eucharistic people and not materialistic people. Au kuwa watu wa Roho Mtakatifu na sio watu wa Roho Mtakakitu. Na akasema katika hii dhana yetu tunaweza tukawa watu wa kiekaristia kama tukifuata mambo mawili makuu. La kwanza, kama tukija kwa Yesu na kumtazama Yesu na sio ile mikate na samaki aliyowapa watu, vitu ambavyo vinaisha, vinakuja na kuisha. Na kitu cha kwanza katika mtu ambaye anasema ni upendo ni kusamehe, kuwa na roho ya kusamehe.
Ikoja
Sasa watu wengi tumeugua kwa sababu tumebeba kutokusamehe, rundo kubwa la kutokusamehe.
ikujina sewa matei
Watu wa Israeli walisahau kazi za Mungu. Kwa mfano, Mungu kuwavusha katika bahari ya Shamu katika usalama. Wakamsahau Mungu kwamba Mungu ndiye aliyekuwa kiongozi wao, Sio mtu mwingine, na sio Musa wala Haruni. Wakasahau walipokosa maji, Mungu alimwamuru Musa apige ule mwamba na wakapata maji. Wakasahau walipokuwa hawana maji masafi, Mungu akamwamuru Musa atupe kipande cha mti kwenye maji, na Musa akafanya hivyo na maji yakawa masafi, fresh water. Na tunasoma haya katika Kutoka 15:22 hadi 25. Hebu fikiria, licha ya wao kumsahau Mungu, Mungu alijinyenyekesha, ndugu yangu, akawasamehe, akaenda bado kwa Israeli kama mzazi mwenye upendo na mwenye kujali, akawapa mana kutoka mbinguni na akawaambia waokote tu cha kutosha siku ile. Lakini hebu fikiria, hawakumwamini Mungu. Wengine waliokota zaidi ya chakula cha siku moja, wakaweka hadi kesho yake. Kesho yake wakakikuta kimeoza. Imagine. Wakamlalamikia Mungu. Hata ile mana Mungu aliyowapa eti ilikuwa sio tamu, kwa sababu walitaka ile mana ibadilike utamu wake kila siku. Na wengine wakalalamika wakasema, ni afadhali tungekuwa kule nchi ya utumwani, kwa sababu pale walikuwa na masufuria ya vyakula na wangeweza wakala kwa kiasi kile ambacho walikuwa wanataka. Lakini wakasahau, bila uhuru wangepoteza utu wao. Mungu akaendelea kuwapigania, kwa sababu Mungu anajali utu wako, anajali utu wangu, anajali utu wa watu, na utu wa watu ni kila kitu. Amina. Ndio maana Mtakatifu Paulo anatuambia
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Ingawa ulisaidia mara kwa mara katika shida za mwili, ulieleza kwamba mkate wa kweli ni ule uliotoka mbinguni, yaani wewe mwenyewe. Utusaidie kututambua kama msingi wa maisha yetu, e Bwana.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Misaada yako ni alama ya ufalme wa Mungu uliowekwa duniani. Utusaidie kufuata nyayo zake kwa matendo ya upendo, upole, huruma na hisani, e Bwana.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Katika maisha ya kanisa na katika maisha yetu ya binafsi, tunaona kwamba hatuondolewi kazi ngumu, wala shida, wala maumivu. Utusaidie kugeuza hali hii kwa kuwa baraka kwa wengine, e Bwana.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia,
Wanaoshiriki meza yako wawe jumuiya ya umoja na upendo. E Bwana.
Ninatuma ombi langu Bwana.
Bwana, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Uwape tuzo ya milele ndugu zetu, jamaa na marafiki marehemu. E Bwana.
Ninatuma ombi langu Bwana.
Bwana wangu nisamehe.
Ninatuma ombi langu Bwana.
Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Ninatuma ombi langu Bwana.
Bwana wangu nisamehe.
Ninatuma ombi langu Bwana.
Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
E Baba wa huruma, unatoa chakula kwa kila kiumbe, lakini sisi wanadamu tunategemea pia chakula cha kiroho. Kwa hiyo uyasikilize maombi yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tuketi. Na kabla ya wakati wa sadaka sasa hivi, na naombeni msikilize kwa makini.
Oh Baba, nileta kwako. Ene baba ya chunda yao. Yo mnatakia. Kwako. Kwako. Baba. Baba tetanye tukula sadaka. Eh? Tibetanye tukula sadaka. Mabwetanya mbona. Mabona. Nanda tibanja wa kwanza. Betanya bibi. Ila na obola ndete tibabe sadaka. Sadaka. Eni. Sadaka. Baba tikirusha ono. Baba. Tibemba ile sadaka ono. Inabidi na obola mtu wangu ani obola ndete tibabe sadaka. Itatoa. Mbona haya matobishana? Bola tuo. Eni wakuma wote.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka kwa sifa na utukufu wa jina lake,
Mikononi mwako kwa mafaa yetu
na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe Tumeshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochakaa, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka kwake katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele, na kwa kupaa huko kwake, e Mungu Baba aliyafungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunaimba utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Takatifu Bwana Mungu wetu, Takatifu Bwana Mungu wetu,
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili pia na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Aro Fernandez na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachie na amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi na iwe rohoni mwako. Tupeaneni amani.
Na amani ya Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Wacha nimwimbie Bwana, kwani ni mkubwa sana, amenitendea mambo makubwa.
Basoma kuingisha banihina.
Wacha nimwimbie Bwana, kwani ni mkubwa sana, amenitendea mambo makubwa. Yake katika tumutende yake katika vipaji watoka kwake, watoka kwake Bwana asifiwe. Haki katika tumutende haki katika vipaji watoka kwake, atoka kwake Bwana asifiwe. Ripoti amenitendea makubwa. Mbinguni aliumba mbinguni na mbele na wanyama wako Bwana asifiwe. Aliumba mbinguni, aliumba mbinguni na
Ika ngoma yenyewe atiga
na wanyama wako Bwana asifiwe. Wacha nimwimbie Bwana, kwani ni mkubwa sana, amenitendea mambo makubwa. Wacha nimwimbie Bwana, kwani ni mkubwa sana, amenitendea mambo makubwa. Zote milele.
Obola kaka byoso na chimomina bana be ngani oba yosa.
Asifiwe. Asifiwe, asifiwe, asifiwe zote milele. Zote milele Bwana asifiwe.
Nendeni na amani.
Pambwe, apambwe maua, apambwe, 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 apambwe, apambwe maua, apambwe, apambwe maua. Wawe.